Maya. Chanu.
Habari za asubuhi. Kuna mtu ana earphone? Headphone.
Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tumpepee Yesu kwanza, sio wote. Leo tuna furaha kubwa, tuna furaha kubwa. Ndio maana sisi sote tuko hapa bila kubagua. Sherehe ya bashimu miaka nyumba ya ala bashachinjwa pamoja na bashimu boma basi wa enge. Tuko hapa sisi wote kwa sherehe kubwa. Haleluya. Amen, amen. Tusimame wimbo sote. Wimbo wa 149. Tusimame sote. Tuna furaha kubwa sababu mama yetu ambaye baba zetu walienda kumuoa akanja obasi muma ameeneza miaka 92. Nina uzima ninao moyoni daima, uzima ni Yesu Mwokozi.
Yesu no absangiwe. Amen, amen, amen. Tuendelee na mengine. Wokovu, maombi, tena uombe Mungu fungua mlango na mengine tutaendelea.
Baba, katika jina la Yesu, mbele zako asubuhi hii, kama vile Mungu imekupendeza kwamba tuione mapambazuko ya leo, si kwa sababu sisi ndio wazuri zaidi, si kwa sababu sisi ndio wenye haki zaidi, si kwa sababu ndio watakatifu zaidi, bali neema ambayo tumeiona. Neema yako ni jipya kila siku asubuhi. Tayari tumekuwa kwenye ukumbi huu kwa ajili ya kusherehekea miaka ambapo umembariki mama yetu na babu yetu na shangazi yetu. Umekwenda kumkirimia, tuione tena siku ya leo akiwa mzima kabisa. Acha sifa zikurudi kwa mfalme.
Nashukuru sana wageni waalikwa. Tumesikia kipindi cha kuomba, tumeimba, lakini naomba musika generator hii itoe wimbo iko maeneo huko, bado inasumbua, hatuelewani. Fanya mpango. Tunaenda na ratiba zetu kama tulivyozipanga. Leo ni siku tofauti na siku nyingine. Leo tuna maadhimisho ya bibi yetu anayeitwa kwa jina la Mandeleni Yanja. Leo ndo tunamwadhimisha miaka 90 ya kuzaliwa kwake. Cha kwanza tutaanza na utambulisho. Kwa mwaliko wetu tunakaribisha familia ambao ndo bibi ametokea, ndugu, baba zake, kaka zake, familia ya Basi Uma Basi wa Enge, wangesimama ili watupungie mkono. Pigia makofi Daudi. Asante, tukae. Protokolo kote kabisa, sisi tuonekane ni waliomuoa Mandeleni kama waume zake, familia ya Basi Ala, nyumba ya Chinjwa, mahali waliopo wasimame ili wapungie mkono. Tupigie mikono. Sisi tunaongea, hao ndo wajomba zetu, tukaa. Lakini hao ndo walimuoa huyu bibi hadi kumfikisha hii miaka 92. Ni uwepo wao na nguvu zao. Asanteni kwa usiku. Tunatambua uwepo wa kiongozi wetu wa usalama, kamanda mkuu, kama yupo asimame atupungie mkono. Tunatambua uwepo wa ofisa usalama wa zone hii ya 7 pamoja na jopo lake lote, wasimame apungie mkono. Pia tunatambua uwepo wa meja wa zone ya 3, kama yupo asimame apungie mkono. Tunatambua uwepo wa mwenyekiti wa kijiji hiki, kama mmiliki asimame ili atupungie mkono. Huyo ndio devilaiza wetu wa zone ya 3 ya 3. Deklasi wa klasi hii ya pili kama yupo na jopo lake lote asimame. Tunatambua uwepo wa kanisa mama ambao ndio mlezi wa imani wa Bi Madeleine, asimame kiongozi wa kanisa na jopo lake lote. Tunatambua uwepo mwaliko wa Mr. Patrick mahali alipo asimame atupungie mkono. Uwepo wa ndugu Jameshi Mankenya, hebu simama upungie mkutano mkono. Tunatambua uwepo wa Abdullah kama mtaalamu wa vyombo vya moto, hebu asimame tukupungie mkono. Tunatambua uwepo wa wajukuu wote wa Bi Madeleine mahali walipo wasimame wakivaa suti za blue. Hao ndo wajukuu wa Bi Madeleine, ndo Huyo mnamuona hapa ndo Mama Njoko Fatuma akiambatana na Bi Mateso Yala. Hao ndo wazazi wetu ambao Bi Madeleine amewazaa. Kama asingewazaa hao wazazi tusingeonekana na sherehe hii isingekuwepo. Mama, tunatambua uwepo wenu. Haya, tukae. Aliko wa familia Numbe kama wapo na wenyewe watufungie mkono. Tunatambua uwepo wa wazazi wetu. Sisi ni wajukuu wa Bi Madeleine, lakini tumezaliwa na baba zetu. Uwepo wao sijui bado hawajawasili. Wakifika tu. Ratiba ilikuwa tuanze sherehe na saa 3 kamili kulingana na majira na hali ya hewa iliyopo, lakini hivi ndivyo ilivyo, binadamu wote wako sawasawa kwa kuitikia mwitikio wetu. Ratiba ya kwanza tutaanza na sherehe, inaanza kama tulivyopanga. Cha pili ni kukaribisha wageni, tumeshakaribishana. Cha tatu, DJ tunaomba muziki tuende na wakati. Na hii sherehe inaombwa mwaliko watu wote ili kukamilisha yale ambayo tumeyapanga. Ratiba yetu inasema baada ya hapa tutaenda na neno kutoka mgeni rasmi. Kisha mgeni rasmi kumaliza kuongea, tutakuwa na risala. Baada ya risala tutakuwa na mziki. Kisha mziki tutakuwa na nafasi ya mwenye sherehe ambaye ametufanya tuwe hapa leo, tutamtoa ndani ili tumtambue. Baada ya hapo tutakuwa na maneno machache kutoka watu mbalimbali kadiri ratiba imepangwa. Tutakuwa na neno toka kwa familia ya Bashim Uma, tutakuwa na neno toka kwa Bashim Nyata kama waume zake, tutakuwa na neno toka kwa kiongozi wa usalama kambi, tutakuwa na neno fupi kwa dakika 5 5 tu au 3, kamanda wa sungusungu zone ya 3 ya 7. Tutakuwa na neno fupi kutoka kwa kiongozi wa kanisa kama imani lake, na Deklase atamalizia. Na hiyo ndio ratiba tumepanga ili tuendelee na ratiba kama ilivyo kulingana na hali ya hewa, muda wote inaweza kubadilika. Baada ya hapo, mwenye sherehe anatolewa nje, tutatoa keki, mgeni rasmi pamoja na waalikwa tutasimama ili kumkabidhi Bi Madeleine keki ambayo imeandaliwa kwa ajili yake. Na hiyo keki italishwa, atalisha wajukuu wake wote kama baraka zake za kuhitimisha miaka 90 ya kuzaliwa kwake. Kwa hiyo naona, kwa sababu mziki MC yupo ameenda kuchukua DJ Pluto kuchukua mic mzuri, tutaenda na neno kutoka mgeni rasmi. Mgeni rasmi kwenye sherehe hii ni kiongozi mchungaji, tena mume wake ni mtumishi Abeba Baruan. Tunamwomba asimame kwa dakika moja ili mkutano mtambue. Karibu, pige makofi. Huyu ndio mgeni rasmi, huyu ndio atakuwa neno la kusema.
Na baada ya kuongea neno fupi tu, tutaingia kwenye risala ambayo imeandaliwa na msomaji, na baada ya hapo tunakwenda na mambo mengine. Leo tuchukue muda sana kulingana na hali ya hewa, na tupishe. Karibu. Wageni wengine wawili wamefika kwa upande wa ndugu wa Mandeleni wa Shimuma, na wenyewe wasimame wafungie mkono. Karibuni wageni ambao wamefika sasa hivi. Simameni tuwatambue na wafungie mkono. Hata kama chombo akifanye kazi, lakini tunaendelea na ratiba. Ninamkaribisha mgeni rasmi kwa neno fupi tu, na baada ya neno fupi la mgeni rasmi risala itasomwa, na baada ya risala kusomwa tutaendelea na ratiba zingine kama tulivyozipanga. Karibu mgeni rasmi kwa risala. Neno fupi.
Nitasimama mara pili tena. Abechangiwe. Abechangiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ijapokuwa tutaongea katika lugha ya Kiswahili. Ijapokuwa tutaongea katika lugha ya Kiswahili na Kibembe pia tutakiongelea. Bwana asifiwe. Tuli babembe betu bose bashimuma bashinyaka balala abechangiwe manga. Ni jambo la kumshukuru Mungu kwa siku ya leo. Familia imeamua yangia kule abe chalumbaka ali wangeli manga. Haleluya. Iyo cha myama omi enda na ebele taile tu yaoa. Si jambo rahisi. Haleluya. Na ndio maana tumekusanyika hapa sisi sote ili tusherekee kwa uhai mama yetu amefikisha miaka 92 akiwa hai. Haleluya. To lie to sole hapana wilokwa. Haleluya. Hapana mtu wilokwa. Tabia una buswano. Ni jambo la kumshukuru Mungu wetu. Ili ni neno la familia la Bashimunyaka Bashe ala achinjwa Elimionga City abechangibwe. Mimi ninayesimama hapa mbele yenu kwa majina naitwa Baruani H. Penda kuwajulisha mabibi wote walioko hapa na mabwana wote walioko hapa kwenye sherehe hii ya mama yetu mpendwa Mandeleine mwana wa Bashimuma ambaye leo ameeneza miaka 92 ya uhai akiwa mzima. Haleluya. Taele mone elwa. Taele emone elwa. Batu bamu wa lusukulo mwinozi. Mya ebele. Maomi matano iwa manya. Lakini neto twashima tufurahi lumbakaeneza mya maomi yenda na ebele tuli nake. Haleluya. Na ka imwendelea tumuhomba Mungu tulumbola na ka Amerika. Bwana Yesu asifiwe. Kuzaliwa kwake, alizaliwa akanja nchini Kongo Ubashi Muma tarehe 15 mwezi wa 7 mwaka wa 1930. Ni mtoto wa Bashi Muma Basha Iba pale Sangya. Haleluya. Ma ali nshi Muma o eno ikyanga mbuka yavuma sana ili Sangya. Wana ola Sangya ale aloke ale atoche ale Basha Iba okyanyi wengine. Haleluya. Ndoa yake ya mama. Mama ni mtoto wa Bashimuma, aliolewa katika jamaa ya Bashinyaka, nyumba ya Ala Basha Chinjwa. Familia yangene manga ya Kitoko. Haleluya. Mume wake aliitwa Sango Luchibela. Mama alizaa watoto watano, wa kiume mmoja, wa kike wanne. Haleluya. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Haleluya. Ndio bange bamuwata babota.
Mtoto wa kiume aliitwa Aso Angyala. Wale Wabembe kabisa wataelewa jina la Aso Angyala, ni mtu msafi sana. Kazi yake hataki uchafu wala mmosa imolela. Abechangi bwemanga. Sasa huyu aliondoka, alitutangulia kabla kabisa hata mimi sijazaliwa. Myetu jiji Akomba ule nilikuwa bado sijazaliwa, lakini mababa na mama walinieleza na mtambua tu, wala sijamuona. Haleluya. Wadada zangu wanne ambao nitawasimamisha hapa na mimi. Wa kwanza anaitwa Maria Mayani, asimame. Haya, ole Mglengwa. Sasa hii ni ukweli eh? Wa pili ni dada yangu Njoku Mabala Mabala, asimame. Mupige makofi. Dada yangu, uzee nao unaharibu mambo. Uzee unaharibu mambo. Wa pili, watatu amtangulie pale ni wewe, simama mama. Simama hapa dada. Na wanne asharejea, abichangibwe. Yuko Kongo ilimyonga. Amena. Kazi za huyu mama msikilize alivyotupenda sisi wanafamilia. Mama alikuwa mkulima kuanzia kwetu Akomba. Sisi ni watu wa Akomba kule Akuku. Tukafika Mkiamba hadi Elimionga. Elimionga ndio kwetu kabisa tunatokea Elimionga pale, ukifika pale Nshimuma hosi we. Lakini pia nitawajulisha familia yote iliyoko hapa. Mama alikuwa shupavu sana.
Ish, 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 ish. Wanakwambia kampuni ya Santa Mara wakati kwa sasa inaweza kinga DJ Paroko mitambana anazidi kusababisha kama ilivyo kawaida yetu. Bado tuna seti mic, bado tuna seti mic. Tunazidi kuseti mic.
Sauti ilikuwa juu sababu ili watu wote wasikie na waelewe. Haleluya. Lakini wazungu ni wataalamu, acha niongee kidogo tu kwa mic watu wote watasikia. Mama alizaliwa akanja bale bashimuma bale basha iba ulunu suku bose bale sanja abichangiwe ndoa. Aliolewa katika jamaa la bashimyaka nyumba ya ala bashachinjwa. Nilisema ni watu wasafi, ni watu walipendwa na mama yetu. Haleluya. Mume wake alikuwa ameitwa Sangu Luchibila. Mama alizaa watoto watano. Wa kiume mmoja aliyeitwa Asu Anjala. Alikuwa msafi sana na ni jina la mzungu. Ni jina la mzungu. Wale watawala waliokuwa Kongo. Sisi watu wa hapa nadhani hatuwajui, lakini ni jina la mzungu. Wa kike wanne: Maria Mayani, Njoko, Mabala Mabala, Mateso Sango, Berta, na ndio wa mwisho alisharejea kwenda Kongo. Kazi za huyu mama, mama alikuwa mkulima kuanzia kwetu Akomba, Mkiamba hadi Elimionga kwetu. Lakini pia nitapenda kuwajulisha shughuli kuu ya huyu mama. Benoso wachana bayano manemewa mwene Mungu lelangini. Mama alile machana wa asatu watate shilungula. Lakini wakini Mungu wa kwanza mbachana basatu. Haleluya. Wakini mima tawabili mutango lelo watu Mungu wa kwanza inge chandubuga wakati leo watata mabili maluhunga. Haleluya. Lakini mima abile makala sana, abile shupavu sana, abile kile wanito nali abichangiwe. Familia ilikuwa inampenda sana na tunaendelea kumpenda hata hadi kwa leo. Kwa kumaliza, natoa shukrani zetu za familia kwa dada zetu ambao Mungu aliwabariki kuolewa vizuri, hata kuzaa watoto wazuri wenye akili timamu, wenye upendo kwa mama zao. Hata na sisi wajomba tunajigamba kwa sababu wanatupenda sana. Haleluya. Amen, amen. Letumeoma tuunda manga.
Bila kusahau waume zao ambao tumeshirikiana nao kwa amani na upendo hadi kufikia kufanya sherehe hii kubwa kama hii ya leo. Haleluya. Bila kusahau Bashimuma mwalo tu wakachana wange kisha beno bana babe na rodo wale Mandeleni mama ngoma nyama mbeba atumonye wale Mandeleni alo to kote mambo leo nyuma yange na kila siku hapana njala. Mabibi na mabwana wote walioko hapa kuja kushiriki kwenye sherehe hii, Mungu awabariki. Hakuna mtu akudanganye, Mungu ni upendo. Haleluya. Mungu ni upendo. Usipokuwa na upendo kama mama yangu aliyokuwa nayo, wala mbinguni hatafika. Uwe mhubiri sana, uwe mwinjishaji sana, kama hauna upendo ni zero. Haleluya. Mungu ni upendo. Bado baya no makore magongwa bimwatwa tupaka pamoja na maandiko yale no mwaja ile uondo kabisa mwapele kima. Kwa ajili ya jamaa ya Bashimunyaka Bashi ala nyumba ya Chinjwa Kaenyo City baruani ita kiongozi. Amena.
Asante sana mgeni rasmi kwa risala pamoja na neno fupi, na umetengeneza vizuri kwa sababu tulikuwa tunadhamiria labda utamaliza neno fupi na baadaye tuingie kwenye risala, lakini yote umeyajumuisha ni kulingana na muda. Ni sherehe ya bibi yetu, mzaa mama yetu anayejulikana kwa jina la Madeleine Yangya. Ni maadhimisho yake na kutimiza miaka 92 ya uhai wake. Hebu tupige makofi kwa hiyo. Bi Madeleine kama alivyosoma risala, amezaa watoto wanne, ndio wako hai na moja ametangulia. Bi Madeleine ana wajukuu 23 wajukuu. Bi Madeleine ana vijukuu watuulu 119. Narudia, Bi Madeleine ana wajukuu 23 na ana vijukuu itoololo ikana hiyo na kenda, na wote wako hai. Hii ni jambo la kujivunia sana, na kazi hii Bi Madeleine alifanya inabidi iwe mfano wa kambi la dunia mzima, kwamba ufikapo miaka 90, 80, 60, hebu msherekee mtu, kwa sababu si jambo ndogo. Wengine wanaishia miaka 15 wanafariki, wengine miaka 20, wengine miaka 60, lakini Bi Madeleine amefikisha miaka 92. Kasoro miaka mingapi? 8, afike siku nzima. Hebu tupige makofi kwa hilo. Kinachobaki tunamtoa Bi Madeleine nje ili tumuone, tusiongeongee Bi Madeleine yeye yuko wapi, yukoje? Tusiongeongee kwamba Bi Madeleine yuko wapi, yukoje. Kwa hiyo tunamwomba mama zetu wawili, hebu wamtoe mama yao nje kwa heshima na taazima, pamoja na mgeni rasmi asimame wakamshike mkono ili kumtoa bibi yetu nje. Karibuni. Olana.
Mandeleni yanja, Mandeleni yanja. Olana, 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 olana. Olana, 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 olana. Achia ngoma. Olana ba omone, olana ba omone. Mandeleni yanja, Mandeleni yanja, Mandeleni yanja. We. Mandeleni. Unajua wewe unatuletea ujinga hapa wewe. Mimi nitakuja nikufanye mbaya. Wewe bwana wewe usituletee ujinga wako. Acha.
Huyu jamaa vipi huyu? Oya, Mandeleni, Mandeleni. Mandeleni anja. Mandeleni anja. Waingela, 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 waingela. Happy birthday to you. Happy
Hello, hello, hello.
Happy birthday to me, Madeleine. Happy birthday to me, Madeleine. Happy birthday to. Happy birthday. Huyu jamaa
Naomba tukae, tukae, ili tuelewane, twende kwenye ratiba zetu. Huyu mnamuona ndo Bi Madeleine. Mama huyu ndo amefikisha miaka 92 ya umri wake, lakini kwenye risala yetu tunamwambia Mungu au tunamwomba Mungu kwamba afikishe miaka 201. Tumefikishia miaka 92, tunaamini atamwongezea mingine miaka. Naomba kutulia ili tuelewane. Ndio tunaomba neno fupi.
Ya shangazi yetu kusherekea miaka 92. Tunasema kwanza asante kwa Mungu, asante kwa Mungu, asante kwa Bwana. Maana sio kitu rahisi mtu kufikisha miaka hiyo. Kwanza tukifuata Biblia, Biblia inatuambia kwamba mtu akizidi sana kuwa na miaka mingi anafikisha miaka 70. Lakini kwa maana Mungu ni wa miujiza, ni wa maajabu, amependa atuoneshe maajabu yake kwa shangazi yetu kutambusha ile miaka 70 ambayo amesema, lakini leo amefikisha miaka 92. Kwa hiyo sisi kama vile wanajamaa lake tunasema shukurani kubwa sana kwa Mungu. Acha pia tuweze kushukuru Bashinyaka Bashe ala nyumba ya Chinjwa kwa malezi mazuri ambao walioyafanya hadi shangazi yetu aweze kufika leo akiwa mzima. Tunawashukuru sana Washinyaka kwa kazi kubwa mulifanya, kwa maana mulimchukua kwetu bado kijana mdogo, lakini leo amefikisha miaka 90. Ina maana mumefanya kazi kubwa ambayo inawezekana sisi hatukuifanya, ingalao si tumemzaa, lakini kazi ya kulea mtu mzima kama wewe, kwenda kuchukua mwanamke kwao na ukamkomalishe, maana amekuwa mtu mzima kama wewe, sio kitu rahisi, ni kitu kigumu. Lakini Washinyaka mumefanya kazi hiyo, acha pia na nyie tuweze kuwashukuru. Na ya tatu ya mwisho, tunashukuru kwa wamwipwa wetu na wajukuu wetu kwa hii kumbukumbu ambayo mmefanya, kwa maana wengi katika kambi hii hata sehemu zingine wazazi wao wako wanafika hata miaka 100 hawajafanya sherehe kama hii, lakini nyinyi mmeona ni kitu cha muhimu muweze kukisherekea. Acha pia na nyie tuwape shukurani kwa kazi kubwa hii ambayo mmefanya ya kufanya sherehe hii. Kwa jumla tumeshukuru kwa wote ambao wameshiriki kwenye sikukuu hii, kwenye sherehe hii. Mungu awazidishie, kwa maana kila umoja wenu ameacha kazi zake, ameacha shughuli zake na kuja kusherekea kwa sherehe hii ya shangazi yetu. Tunasema na nyie pia Mungu awabariki. Kwa jumla tunasema asante kwa Bwana, kwa maana tumesherekea sikukuu ya shangazi yetu. Sisi wamoja alivyozaliwa tukuona, lakini kwa leo tumemuona sasa kwa uzee, na tunaendelea kuishi naye, na tunaomba Mungu amzidishie hata miaka 100 aweze akafikishe. Naamini kwamba Mungu atatenda hilo, kwa maana ni ombi letu kwa Bwana.
Kila hicho kisema kwamba chochote kile mtakachokiomba kwangu nami nitatenda. Nasi tunaamini Mungu atatenda. Asante kwa wote na asante kwa wanasherehe, na tunaomba sherehe iweze kuwa na baraka na Mungu aweze kuwa na sisi wote katika pendo la Bwana wetu Yesu Kristo. Tunasema amen.
Ya familia ya Bashimuma. Tunaita picha ni baadaye. Picha zipo zitakuwepo. Haya. Tunatambua uwepo neno fupi kutoka kwa kanisa. Kanisa, karibu kwa neno fupi.
Kenu abechangiwe anji bulunge. Twashukuru manga waluno suku icholola wetu mbochwa wa kiroho lunge na kimwili. Uno mbochwa wetu letene na keano tuikwete bila bichangange moko wabecha shirike kyochu mwatire checho mlola na mpaka luno suku tuli na umuchunge jibulunge. Na twashukuru manga na tuli na umuchunge hano uluno suku lutuli nalo hano. Bange bananeta bana bao na tujidi nabo umuchunge tuli umuchunge wetu bose. Na Mungu azidishe maisha make ishangala na wakubulamu abe chanji bulunge. Anji bulunge.
Tungehitaji neno fupi kutoka kwa kamanda wa Sungusungu kambi. Karibu kwa neno fupi.
Tumsifu Bwana Yesu. Kwanza tunashukuru tuko kwenye sherehe. Kabla sijaenda mbali, nitamkosoa mwongeaji hapa. Anasema muda sio rafiki. Muda ni rafiki. Tuko kwenye sherehe, hata mvua ikinyesha tutajipaka tope hapa. Hapa sio msibani, tuko kwenye sherehe. Mvua inyeshe tu hapa, wajukuu mevalia blue itageuka nyekundu. Sitaenda mbali na viongozi wangu, nitaomba kuwakaribisha. Karibu kamanda wetu wa zoni.
Hebu tupige makofi kidogo. Tutumie ishara ya sherehe, sio ishara ya kifo. Kama kiongozi anasimama tunampigia makofi. Karibu kwa hotuba.
Habari za mchana. Natoa shukrani zangu za dhati kwa sababu tumefika kwa siku ya leo. Kulingana tumepewa mwaliko ili tuje tusherekee pamoja na bibi yetu Madeleine Yangya. Tunasema shukrani hizo zimwendee sana bibi yetu. Tumeshukuru sana kwa siku ya leo kukutanana, tulikuwa tujakutanana. Hakikupitia sherehe yako ya miaka 92, Mungu akubariki sana. Natoa shukrani zangu za dhati kwa kusema mbele ya familia ya bibi yetu Madeleine, na wapa kwanza mkibembe mwakole sana, kwa sababu wao ndio wametuzalia na ndio maana tumefika kwa siku ya leo. Pili, natoa shukrani zangu za dhati kwa familia ambapo iliyomuoa bibi yetu Madeleine. Natoa shukrani hizo kwa sababu wao ndio nguzo kubwa na kuandaa sherehe hii ili kwa kwamba tuwe pamoja na tufahamiane, na mimi nitambue bibi yetu. Mungu ambariki sana. Bila hivyo sitawachosha sana. Nashukuru sana uwepo wa wajukuu kwa kuandaa sherehe hii, kwa sababu walioandaa nilivyosikia ni wajukuu. Mungu awabariki sana na muwe na mioyo kama hiyo. Atakapofikisha miaka 100, endapo kama tukiwa ndani ya kambi, mtukaribishe tena, kwa sababu msemaji amesema ndio atafikisha karne yake mzima. Bila kuwachosha na kwenda kumkaribisha kamanda wangu mkuu wa kambi ya Nyarugusu kwa heshima na taazima. Karibu mheshimiwa.
Jina la Bwana libarikiwe. Moja niseme asante kwa siku ya leo kualikwa kwenye sherehe hii, na kwamba aliyesimama hapa ndiye kamanda wa usalama kwenye kambi yetu ya Nyarugusu. Moja nianze kushukuru kabisa kama alivyoongea kamanda wangu wa Kuu aliyeandaa hafla hii, lakini pia muungano wa familia zote. Tuwashukuru sana. Labda huko mbali sijaenda sana, nije niseme kwamba licha tuko kwenye sherehe, tukae tujue tuko kipindi cha masikukuu. Moja kuna kuja sikukuu ya Christmas, lakini pia sikukuu ya mwaka mpya. Na kipindi hicho sio kipindi rafiki, vijana wanajiandaa sana, wao hawatafuti biashara sokoni au hawauzi dukani, wanategemea kile ambacho umeweka ndani ndo wakichukue, kwa maana kwamba uizi. Sasa basi tusitegemee tu ulinzi ufanywe na sungusungu, lakini naamini kwamba ulinzi ndo unaanza ndani, alafu ndo tunashirikiana wote. Kipindi hiki ni kipindi kigumu, lakini tutafika. Nije nigeuke upande wa pili kwa bibi yetu Madeleine. Ni bibi mshauri, tunampenda, tunampenda na tunampenda sana. Kama alivyoongea mgeni rasmi, kusingekuwa na neno mapenzi au kupendana, wala tusingekuwepo hapa. Lakini kwa sababu hiyo amri imewekwa na Mungu, ndio maana tupo na tutaendelea kuishi. Lakini pia niombe sapoti kubwa, hata kwamba amefikia miaka 92, ni vizuri tuwe pamoja naye, tumlinde ili hajafikie ukomo. Hata miaka 130 sio vibaya, kwa sababu yote kwa Mungu yawezekana. Basi nisisumbue sana, baada ya kuongea hayo niombe niwashukuruni sana, asanteni.
Tumeshukuru sana. Tumeshukuru sana kwa neno fupi kutoka kwa kamanda. Tumeshukuru sana kwa neno kutoka kwa kamanda wa Sungusungu kambi, na kuna ushauri ambao ameutoa kwa ajili ya sikukuu kwamba tuwe makini sana kwa ajili tulinde usalama wetu. Lakini pia kuna wageni ambao wamekuja tayari, tumekwisha kutambulisha wageni. Tungewaomba labda na wenyewe watambulike kwenye sherehe hii. Hapa tuna mwakilishi wa kamati ya wakina mama ndani ya kambi ya Nyarugusu kwenye shirika la DRC kutoka zone ya kwanza. Mama mwenyewe angesimama. Hebu tupige makofi. Mama huyu sio mwenyekiti, sio de village, ni mwakilishi, ni mwanakamati. Tusipeleke tofauti. Sio mwenyekiti wa kijiji wala sio de zone, ni mwanakamati wa kamati ya wanawake kambi ya Nyarugusu, amewakilisha, lakini yeye ndo kiongozi au mwakilishi wa zone ya kwanza. Tutatambua neno fupi kutoka kwa mwenyekiti. Hebu tupige makofi kwa simama. Karibu kiongozi, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Sawa betu tike tule babondo babembe mbembe mbondo totinda mebondo. Byamanga ibo tendwa meswahili. Lakini betu totinda mebondo mpaka mama mwenyewe alunge mbondo. Ndiyo oniaba ye jiji kwa kweli twaswakilwa manga sana neno sherehe mya ama umi yenda ni vile nake ai muishi byangine. Kwa kweli mya eno yo nyuma ma abe mutamake mwenyewe wabomba asake mwenyewe na kigalo ano boni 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 mpaka ule abomba. Kwa kweli eno ile miele ya ele miele ya ale maua maale. Kwa kweli tumuna eno bonde muzizi kwanza chunga mama lomba katu emujivunie obetu etrwa mwikele mbi nani mbijiji bya manga bama balete bano taba ele mulungi bamanga balo tushika lakini tu emushukuru mbaka betu tu emulinda ba mama bamutu kabila malinga mawazo mangene ona mona nose warizika. Kwa hiyo tatona manga itena tashukuru mbyo sibino byatengenezwa ano, lakini ukazi tibatinda kamanda Sécurité ebe yesoshi ombo oyilibwa. Eyo lombakano acho batosobya sobya eyo tona eona zaidi ombo ya familia. Asante sana.
Hebu pige makofi kwa wingi. Makofi, makofi, makofi ambayo ina mwisho. Weka vizuri DJ, weka, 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 weka. Haya. Tutamwomba aliyekuwa mwenyekiti wa kambi, mwenyekiti mstaafu Mr. Jean-Pierre Duros, labda utakuwa na neno fupi. Karibu kiongozi. Hebu mpige makofi. Karibu kiongozi, kiongozi mstaafu aliyekuwa mwenyekiti wa kambi. Wengi hawamtambue lakini ndo mwenyewe. Mkimwona mwingine ni fake. Karibu Jean-Pierre.
Kristu!
Tumaini.
Kristu! Sauti yangu inatosha tu.
Kwa sababu ya chombo kwa.
Chombo. Wana rekodi. Kwanza ninashukuru sana. Mama, naomba baraka zako. Tele mone elwa batana imona mochwe te ono. Inenile mwana webonde alakini lombakete mstafu wa kambi. Shabili na bashauri bamanga baeta bana bakina mama tabaleo. Akini balumiana bose balutangulia. Mungu abakya anye ubake bulamu. Nani mono bambaka bose baleano kambi yetu benalembe. Na oloshi molonda mange dirose ine. Idi rose ono mstafu weno wa kambi shina binge manga itoma na wa mama obo o ta ole nto na nto ona oche no mia atale. To molonde bo tabaleo ocha mia ya mo matano waondoa. Mia mo masato waondoa, lakini mama ashikala o mia enane aeneze siècle. Tele mone elwa. Kwa hiyo ma longe na oto ya. Na wanchomba bo ombe o omeni.
Be obe omchu wake.
Asante. Ndiyo. Ndiyo. Asante na kanya.
Asante sana kiongozi mstaafu kwa kiongozi. Labda meja wa zone ya tatu utakuwa na neno fupi. Haya. Ratiba inasoma kama ifuatavyo. Mkuu wa kamanda kambi pamoja na mwenyekiti wa kijiji na mgeni rasmi, tunawaomba msimame ili mkamvishe Bibi Madeleine huwa hili la ishara kama ilivyoandaliwa na waandalizi wa sherehe. Karibuni. DJ chomba mziki. Piga hizo, kupiga ngoma hizo. Kama ishara hiyo haijawahi kutokea katika kambi ya Nyarugusu. Ishara kubwa. Hebu msogelee, mkamvishe mama ua. Tembeeni kwa ishara. Fanyeni ishara inayotakiwa. Siku ya kutokea ni siku ya kuigwa mfano, ni siku ya upendo, siku ya amani. Amevishwa ua la upendo na kuonyesha kwamba kweli ni bibi yetu ambaye amezaa watu. Huyo bibi amevishwa ua la upendo. Ukiliona ua hilo limetoka Uswedi sana, lina gharama ya dola 400 za Kimarekani. Asanteni viongozi wa kumvisha mama ua hilo. Tukae, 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 tukae. Tukae, tukae. Hebu Naomba ratiba tukae. Wapiga picha tukae chini. Wapiga picha na wengine wote tukae chini. Anameremeta, anameremeta, anameremeta. Cheze kidogo. Anameremeta huyu bibi. Naomba hiyo ieleweke. Haijawahi kutokea ndani ya kambi ya Nyarugusu. Ni kitu kikubwa sana. Ni furaha ambayo hii haipo. Huyu sherehe imefanyika kwa ajili yake, sio kwa kofia. Sura inatakiwa onekane kwenye kamera. DJ funga mziki tuendelee na ratiba. Wewe namba nani?
Kaniwa wina malesa byake. De byake bino unge benyana. Noe ampe mazawa. Noe amchwe zawa. Ukonda mbibonde yabale bo. Anto jolo.
Bitongwa Furaha Alimbe na Pendeza Alimbe na wengine wote ambao wamesababisha sherehe ifanyike. Pale mlipo Marekani, kila mtu kwenye eneo lake. Tunasema Mungu awabariki sana kwa sababu ya kufanya sherehe hii ing'ae, ionekane kwa staili hii na iigwe mfano, kwa sababu ndani ya kambi hii sidhani kama hii hafla hii imeshafanyika, na kama ipo sina kumbukumbu. Huko Marekani mlipo, msisahau kwamba bibi yenu bado yuko hai, na tunaomba Mungu afikishie miaka 201 ili aendelee kuwa na maisha mazuri. Wageni waheshimiwa, mabibi na mabwana, tutakuwa na nafasi ya kutoa mchango kwa ajili ya sherehe hii. Tunaweka sahani hapo mbele, tunachangia ili kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kazi kubwa ambayo ameifanya ili mama yetu, bibi yetu. Hiyo ni familia ya waliomzaa Bi Madeleine kama mnamuona kwenye picha. Huyo mnamuona kwenye picha ndo Bi Madeleine. Na hao ndo familia yake. Hii inarekodiwa bwana, kaa pembeni. Sije ukazuia mambo, kaa. Kaa. Huyo ndo Bi Madeleine na familia ya Bashim Uma ndo amemzaa. Muone hiyo picha inapendeza. Hao ndo wajomba zetu kama tunavyowatambua kwa upande wa mama zetu, wa binamu yake ya mama. Hao Washim Uma ndo wamemzaa Bi Madeleine. Ndo wanakuja kusherekea miaka 92 ya mtoto wao, shangazi yao ambao amefikisha, bado yuko hai. Lakini pia tunashukuru familia ya Bashim Oka kwa sababu mmemlinda vizuri. Bado kumtoa kwao na miaka 18 na kumtunza na kumlinda na kumthamini hadi kufikia miaka hii. Si jambo rahisi, ni jambo la kuvunia, ni jambo la heshima ya mme wa Madeleine. Ndo familia ya Sangolo Chibela. Hebu mpishe, wapishe viti wakae. Wapishe viti wakae, hao ndio walimsababisha ninyi mkaonekane. Wape viti hao wazee wakakae, wachukuliwe picha mahsusi. Wape Washimoka nafasi waonekane, maana wao ndio wamesababisha Bi Madeleine aonekane. Wao ndio wamesababisha Bi Madeleine azae watoto wengi. Huyo ni kuigwa mfano wa ndugu wazuriaji walioko maeneo ya hapa Etrwa klasi ya pili. Tunawaambia kwamba hii ni ishara kubwa na ni nafasi ya kuigwa mfano.
Kwa sababu takriban miaka ya kutosha ndani ya kambi hili halijatokea, lakini kama limeanza kwetu sisi. Tunakushukuru Bwana admin Mr. Loena Ena mahali ulipo Marekani kama mdhamini. Tunakushukuru Dada Tona huku Marekani ulipo kama mdhamini wa sherehe hii. Tunakushukuru Damu Ashite. Tukakae chini. Familia Mashimoma tumemaliza, tukae chini turudi nafasi zetu. Familia ambayo imemuoa Madeleine ni familia ya Bashimoka. Simameni mkachukue picha yenu kama ya alama ya ishara.
Angalia hali ya hewa.
Ayo, mimi siogope hali ya hewa.
Nakwambia. Wewe angalia na
Familia ya Bashimoka ndio familia mama. Ndio wamemlea Madeleine. Ndio wamemkuza Jornasi huko Marekani ulipo kuwezesha sherehe ifanyike. Tunakushukuru Dada Pendeza, mama yake na Mwashamba huko Indiana ulipo. Tunasema pia Furaha Limbe huko Australia, dada yetu tunapendeza kwa kazi kubwa ambayo mmefanya, mmetengeneza kazi kubwa. Ona bibi yenu anavyopendeza. Asicheze acheze, asicheze acheze, cheza cheza. DJ, weka mziki huko, weka mziki, Madeleine acheze. Picha imeisha kwa Washimoka, tukae. Viongozi wote ambao wako hapa naomba wasimame wakapigwe picha ya kuonyesha alama ishara. Wadhamini wetu ambapo mahali mlipo, hao mnawaona hapa ndio viongozi wa usalama ndani ya kambi. Hao ndio viongozi wa vijiji ambao wametuwezesha kwa muda huu kwa usalama wa kutosha. Bila uwepo wao tusingekuwa hapa. Tunawashukuru sana viongozi wetu kwa kukubali mwitikio wenu kuja hapa kwa muda huu kwa ajili ya maadhimisho ya siku ya 92 ya Bi Madeleine Yangya Wasomba. Hali hiyo muendelee kuwa nayo na upendo wa namna hii. Ni jambo la kujivunia. Picha hii mnaiona ni picha ya viongozi wetu wa kambi. Asanteni viongozi wetu. Hebu tuwafungie mikono kwa irama ya mashangwe. Pigeni makofi. Hapa sio msibani jamani. Hebu huku nyuma pigeni makofi huku nyuma. Wamekuja kushiriki nasi kanisa Katoliki. Kanisa Katoliki ambao wamekuza imani ya Bi Madeleine. Hao mnawaona hapa wamekaa na Madeleine, ndiyo kanisa Katoliki. Viongozi wa kanisa Katoliki wa kijiji cha Etrua. Viongozi wa kanisa tunashukuru sana kwa ujio wenu. Bila ninyi Madeleine asingeona nafasi kama ya leo. Mmemkuza kwa imani, mmemshauri mengi, amebatizwa kwa maji mengi, anakuna fahamu kama dini ya Catholic. Na pia msimwachilie. Tuombe Mungu amfikishie miaka 201. Kanisa, omba Mungu kwa Bi Madeleine, hana kosa na mtu yoyote, ni mrafiki wa watu wote, ni mchekeshaji, mtabasamu kama mnavyomuona akishika mti wake. Hivyo ndivyo amezaliwa na hivyo ndivyo amekuwa na hivyo ndivyo amezeeka. Hajadaiwa wala hajadai mtu chochote. Madeleine. Huyo ndio Bi Madeleine anavyopendeza. Ua hilo ni ua limetoka Hispania. Asante sana kanisa, tukae. Bila kumsahau jamii heshima, mzee wa Mambwembwe. Wageni waalikwa, tunaomba Uko ulipo dada yangu Tona, dada yangu Madeleine, Pendeza Limbe na Furaha Limbe, mahali mlipo huko nchi za nje, napenda kuambia kwamba hao mnawaona mbele ndo wageni ambao tumewaalika. Baadhi ya wageni wamekuja kusherekea nasi kwenye sherehe hii ya maadhimisho ya miaka 92 ya bibi yetu Madeleine Yanja. Mkono wa kushoto ni mzee amevalia kofia ya rangi ya kijani, ni Directeur Maenda, huyu baba yetu mzazi. Ona anavyotabasamu, suti aliyovalia hiyo haiwezi kuonekana hapa kambini, labda ifanyiwe order tu. Akiwa na mwakilishi wa wanawake, kamati ya wanawake ndani ya kambi kutoka zone ya kwanza, anavyopendeza, anavyong'ang'aa, unafikiri labda sio Mkongo. Na Mr. Itabo, karibuni sana kwenye picha hii. Naomba mkasimame basi mkakae. Kwa heshima na taazima mkakae sehemu zenu. Picha imetosha. Wageni waalikwa, tutaomba tuimbe wimbo moja sote, ambao ni wimbo Bi Madeleine atasimama, labda atakuwa na neno la kusema kama usia. Naomba walio maeneo ya huko wajukuu wa Bi Madeleine, picha yenu ipo, ninyi msiofu, ninyi ndo wadhamini, mmesababisha sherehe ifanyike. Kama msingeonekana mambo haya yasingekuwepo. Hebu acha niwashukuru dada yangu Loi, Mr. Bebetu huyo namuona anashangilia shangilia, tukiwa na dada yangu Maria Bitendelo anatoa mkono kwenye kinwa. Okocha yuko na mzuri ule unamuona. Hao ndo vijukuu wajukuu wa Bi Madeleine, akiwa na Slobodan Milosevic kutoka jiji ambao siwezi kulitaja. Ametoka mbali kwa sababu ya sherehe hii. Hebu simama tukuone. Kijana huyu amelipiwa nauli ya kutosha. Kijana huyu anaishi Afrika Kusini. Ameletwa kwa sababu ya sherehe hii. Gharama kubwa tu. Kutoka Afrika Kusini kuja hapa ni dola 500. Si jambo rahisi. Kaa baba. Mungu akubariki. DJ weka mziki, watu wasimame, Madeleine asimame. Kidogo tuserebuke, kidogo tuserebuke, tuserebuke.